Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua harambee ya kuchangia bweni la wanachuo wa kike katika Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro na kuahidi serikali na dhamira ya dhati ya kuboresha miundombinu ya vyuo nchini ili kutoa elimu katika mazingira yanayokubalika. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akizungumza katika siku ya wahitimu wa chuo hicho, ambapo amesema tayari serikali katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 imetenga shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya Chuo Kikuu cha Mzumbe na kampasi zake, ambapo katika harambee hiyo kiasi cha shilingi milioni 262.4 zimepatikana zikiwemo ahadi. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Kikuu cha Mzumbe Morogoro kuchangia ujenzi wa bweni la wanachuo wa kike, ambapo makamu wa rais wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali mstaafu Ludovick Utouh, katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue na jaji mstaafu Barnabas Samatta na wadau wengine ambao kwa pamoja wamechangia harambee hiyo. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akatoa ombi kwa uongozi wa Chuo Kikuu Mzumbe kutazama upya mitaala ya elimu kwa kuongeza viwango vya taaluma ili kuzalisha wahitimu waliobobea katika fani mbalimbali.
Niwaombe sana viongozi wa chuo kuitazama upya mitaala au mitaala yetu chuoni ili iwe yenye kujenga ujuzi, maarifa ya kujitegemea, weledi na kuwawezesha wahitimu kumudu na kufanya kazi mbalimbali za kuajiriwa au kujiajiri ili kukidhi soko la ajira. Aidha, ipo haja ya kuhuisha vigezo na utaratibu wa kuhakiki, kusimamia na kupima utekelezaji wa mitaala yetu ili kuhakikisha kwamba idadi ya wataalamu tunaozalisha wanakuwa na ujuzi wa juu.
Makamu wa Rais pia akaonya tabia ya baadhi ya wanachuo wa kike kujiingiza katika vishawishi, hali inayoleta aibu kwa jamii ya chuo na wazazi na walezi kwa ujumla.
Tulikuwa tunaishi kwa bomu hiyo hiyo inayotolewa na serikali. Leo watoto wa kike mnakwenda kwenye ulimwengu mbili sambamba, mnakwenda kwenye ulimwengu wa masomo na ulimwengu wa maisha ya nje, kiasi kwamba wanafunzi wetu vyuoni mnaongoza katika kuuza miili kule nje. Hapa Morogoro kuna hoteli sijui wapi pale, mnakwenda kupanga foleni.
Mapema makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Lugano Kusiluka akawa na ombi kwa serikali kuhusu chuo hicho kuweza kuendelea kutoa elimu kwa viongozi wa umma.
Tunaiomba serikali yetu itimize adhima yake ambayo ilikuwepo wakati chuo hiki kinaanza kuwa chuo kikuu cha kuanzisha taasisi maalum kwa ajili ya kufundisha viongozi wa serikali, yani Institute of Government Studies.
Rais wa Baraza la Wahitimu wa chuo hicho Ludovick Utouh na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Joyce Ndalichako wakazungumzia mpango mkakati wa kuboresha miundombinu katika chuo hicho ikiwemo bweni la wanafunzi wa kike, huku serikali ya mkoa wa Morogoro nayo ikiunga mkono juhudi hizo kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 2.2 kati ya shilingi milioni 7.7 ilizoahidi.
Uamuzi huu wa Baraza la Masajili ulitokana na hali halisi kuwa wanachuo wa kike huishi mbali na mazingira ya chuo wakati mafunzo yanaisha jioni au wakati mwingine usiku.
Basi angalau kwa kuwawezesha kupata mabweni itakuwa ni mchango wenu mkubwa sana katika kuwasaidia Watanzania wengine ambao wana kiu ya kupata elimu, lakini kutokana na mazingira na changamoto zinazokuwepo inakuwa ni kikwazo kwao kupata elimu iliyo bora.
Sisi mkoa, Makamu wa Rais, kwa heshima hiyo kuunga mkono, tunachangia shilingi milioni 7,700,000.
Katika harambee hiyo, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan yeye kama mhitimu ameahidi kuchangia milioni 1 kila mwezi kutoka katika mshahara wake kuanzia Julai mwaka huu wa fedha hadi 2017. Monica Liampawe, TBC, Morogoro.